Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni mara tu baada ya mafanikio makubwa ya moja kati ya wasanii ambao kulikuwa kuna tetesi watu wakiwa wanadai kwamba anajitoa pale Konde Gang. Huyu hapa si mwingine ni Cheed pamoja na KILLY. Sasa baada ya mafanikio makubwa ya KILLY kupitia wimbo ambao amefanya na Harmonize unaokwenda kwa jina la Ni Wewe, ambao wimbo huo mpaka sasa hivi ukiwa na siku moja tayari una views zaidi ya 1,100,000 huko YouTube. Lakini sasa kitu ambacho kimejitokeza, tunafahamu kwamba KILLY ameingia pale Konde Gang akiwa na Cheed, na kulikuwa kuna tetesi kwamba wawili hao wanataka kujitoa, na baada ya KILLY bwana kutoa ngoma yake hiyo kupokelewa vizuri kwa mwaka huu hapa 2021 baada ya watu kuwa wakisubiri video kwa muda mrefu. Sasa this time around bwana Harmonize ametangaza kwamba Cheed na yeye pia anakuja na ngoma yake. So tumepita katika page ya Harmonize mwenyewe ameandika kwamba serious year mwaka huu hapa, serious year 2022, afa akamtagi pale official Cheed akiwa anamaanisha kwamba kwa mwaka huu hapa 2022 ndipo Cheed bwana ataanza kazi rasmi akiwa serious kwa mwaka huu 2022, kwa sababu kwa mwaka jana tumeona kwamba Cheed ndo alikuwa ameanza kutoa kazi yake ya kwanza, lakini haikufanya vizuri na ujio wake haukuwa vizuri kama hivyo watu walivyokuwa wanatarajia, tofauti kabisa na KILLY. Sasa kwa mwaka huu bwana Harmonize ameahidi kwamba Cheed anakuja na huu hapa ndo wimbo wake wa kwanza. So tumepita katika page ya Cheed kuangalia what's going on and tukagundua kwamba naye pia ameposti hiyo cover photo ya wimbo wake wa kwanza kabisa ukiwa kama vile harusi, akiwa amemkumbatia mrembo na yeye mwenyewe amevaa suti nyeupe, ambaye mrembo huyo amevaa shela, inaonyesha kama vile ni ndoa. Alafu akaandika pale chini caption inayosomeka kwamba walisema ole wimbo na kaolewa, alafu akadai kwamba subscribe to my YouTube channel. Kwa hiyo it means kwamba Cheed bwana anakuja na kazi hiyo hapo, ameshaachia cover photo. Na pia vile vile kabla ya kuachia cover photo hiyo tumeona kwamba Cheed akiwa ameposti picha kadhaa akiwa yuko studio, kwa hiyo kwamba kazi zinaanza kwa mwaka huu. Je, ukiwa kama mdau unazungumziaje ujio wa Cheed? Unazungumziaje maendeleo ya Cheed ukilinganisha na maendeleo ya KILLY pale Konde Gang? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata updates.